Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu sana kwenye kipindi chetu hiki cha Huduma ya Kristo. Nikuombe na nikusihi uwe nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Naomba leo nifundishe hili somo hapa, linasema kutembea na Mungu. Kutembea na Mungu. Kwa nini nimejisikia au nimewiwa kufundisha hili somo? Kwa sababu ya sakata hili la ndugu yetu huyu anaitwa Goodluck Gozbert ambaye ni mwimbaji wa Injili aliyepewa zawadi ya gari mwaka 2021 na juzi hapa akalichoma. Kwa hiyo nikaona kuna maoni mengi ya watumishi wa Mungu, wengine wakatoka wakazungumza, wengine kabisa wakasema huyu mtu amekosea, wengine wakasema huyu mtu amefanya vizuri. Kwa hiyo katika kuangalia yale maoni ya watu hasa watumishi wa Mungu, wachungaji, mitume, manabii wanavyozungumza, kuna vitu nikawa nimevigundua kwamba 80% ya watumishi wa Mungu ambao nimewaona wakizungumza, kuna vitu hawavijui katika Mungu, na vitu hawajui katika Mungu vinavyotendeka katika mwili. Ukiviangalia ni vya kawaida, lakini katika ulimwengu wa roho kuja mwilini vina impact, vina matukio, vinasababisha madhara. Sasa naomba tu nifundishe hichi kitu alafu mwishoni nitazungumza, je, Goodluck kuchoma ile gari kwa mujibu wa Biblia au kwa mujibu wa Mungu alivyozungumza nasi, je, ni sawasawa au sio sawasawa? Ninaomba nianze na kitabu kile cha Waefeso 6 mstari wa 10, anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, katika uweza wake na nguvu zake. Huyu ni Paulo anawaambia watu kwamba watu wawe hodari. Kuwa hodari manake ni kuwa imara, kuwa imara katika Bwana. Anasema muwe hodari katika Bwana. Anasema na uweza wake, uweza na nguvu, na nguvu. Kwa hiyo kumbe mtu anayetembea na Mungu lazima awe na uhodari katika Bwana, awe na uhodari katika uweza wa Mungu, awe na uhodari katika nguvu zake. Anaposema katika Bwana, huyu mtu awe imara katika mamlaka za Mungu. Bwana, ubwana ni mamlaka. Mamlaka. Ubwana ni mamlaka. Kwa hiyo huyu mtu awe imara katika kuzijua mamlaka za Mungu zinavyofanya kazi. Mimi ni Mtanzania. Kitu cha kwanza kabisa ambacho natakiwa niwe hodari katika nchi ya Tanzania, niwe imara katika kuzijua mamlaka za nchi zinafanyaje kazi. Mamlaka za nchi huwa zinafanyaga nini katika nchi hii ya Tanzania? Nikiwa na shida zangu, matatizo yangu, nijue kabisa mamlaka za nchi zinaweza kunisaidiaje. Sasa pia katika Mungu ndivyo hivyo. Mtumishi wa Mungu lazima uwe hodari kwenye kuzijua mamlaka za Mungu huwa zinafanyaje kazi. Usipojua mamlaka ya Mungu inavyofanya kazi, itakutesa. Ndio pale kuna vitu utaombea haviwi, kuna mambo unayaombea hayawi, unamuita Mungu alafu hashuki. Kwa nini? Haujui mamlaka zinavyofanya kazi. Na kuzijua mamlaka za Mungu zinavyofanya kazi, lazima uwe na utaalamu. Lazima uwe na utaalamu. Lazima uwe na utaalamu. Huu utaalamu unautoa wapi? Kwenye mafundisho, kwenye kufundishwa. Uwe na ufahamu. Ufahamu unautoa wapi? Kwenye mafunzo. Uwe na mafunzo. Na ndio maana wale ambao mnafikiri, wale ambao mko polisi au mko jeshini, haya ninayoongea mtakuwa mnaelewa. Anapochukuliwa mtu kwenda kule jeshini, cha kwanza wanamuondoa uraia. Elimu ya kiraia ile inaondolewa kwanza, ule uraia ule unaondolewa, anafundishwa kupambana.
Ndio maana askari, polisi au mwanajeshi pakitokea tukio mtaani, wengine watakimbia, yeye hakimbii. Kwa nini? Ana mafunzo. Kwa sababu ana mafunzo, anakuwa na utaalamu. Akiwa na utaalamu anakuwa na mamlaka sasa. Bwana asifiwe sana. Na akiwa na mamlaka automatic anakuwa bwana. Anakuwa bwana, anakuwa ni mkuu katika hilo eneo. Kwa hiyo lazima Wakristo na hasa watumishi wa Mungu tumjue Bwana. Huyu Bwana unamjuaje? Kwenye mamlaka. Hata pia Yesu wakati anaondoka anasema mamlaka zote za mbinguni na duniani amepewa yeye. Alafu anawatuma watu, nendeni ulimwenguni mkafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha yale niliyowaamuru. Mamlaka. Kwa nini ametupa ruhusa? Kwa sababu yeye ndiye mwenye mamlaka. Kwa hiyo kutembea na Mungu lazima uwe na mamlaka, uwe na elimu ya kuzijua mamlaka. Utazijuaje mamlaka? Lazima uingie katika mchakato huu wa utaalamu huu, uwe mbobevu katika kufahamu. Jambo la pili ambalo litakusaidia kuweza kutembea na Mungu, lazima uwe imara katika uweza wa Mungu. Uwe imara katika uweza wa Mungu. Uweza maana yake ni nini? Uweza ni uwepo wa uwepo. Uweza maana yake ni uwepo wa uwepo unaosababisha matokeo. Yaani mtu anakuwa na uwepo wa aina fulani ambao unamsaidia kuleta matokeo anayohitaji. Narudia tena, uweza ni kuwa na visababishi, kuwa na sababu au visababishi. Kuwa na visababishi ambavyo vinaleta nini? Matokeo, ambao unaleta matokeo. Kwa mfano naongea hapa, nimeshika hii kalamu hapa. Hii kalamu inasababisha mimi ninaandika. Hii sababu hii kalamu ina nini? Ina wino, kuna plastiki hapa ndani huko kuna kama liquid, kuna kama kimiminika kiko ndani. Kwa hiyo vyote hivi nikivichanganya vinasababisha mimi naandika. Mimi ni mtumishi wa Mungu, sijawa tu mtumishi wa Mungu hivi hivi. Kuna vitu nimeviweka ndani yangu ndiyo vimepelekea mimi kuwa mtumishi wa Mungu, vimesababisha. Kwa hiyo nikisema nina uwezo wa kuhubiri, ujue ndani yangu nina visababishi ambavyo vinanipa matokeo ya kuhubiri. Uweza. Kwa hiyo kuna vitu ukiwa navyo vinaweza kusababisha madhara kwenye maisha yako. Kuna vitu ukiwa navyo vinaweza kusababisha ukafanikiwa. Kuna vitu ukiwa navyo au kuna uwepo ukiwa nao, kuna mambo kwenye maisha yako yatakwenda na utafanikiwa. Lakini pia kuna uwepo usipokuwa nao utaingia kwenye laana na mateso na mahangaiko. Kwa hiyo uwe hodari katika Bwana na uweza wake. Alafu ya tatu, nguvu. Nguvu maana yake nini? Nguvu ni malazimisho. Nguvu ni uwepo wa chochote kinacholazimisha matokeo. Uweza unasababisha, nguvu inalazimisha. Malazimisho. Malazimisho. Nini ambacho kinalazimisha? Nini ambacho kinalazimisha? Kanuni. Kanuni na amri. Amri. Kanuni na amri. Kwa lugha ya wenzetu, kwa lugha ya wenzetu ya Kiingereza tunaita code and command. Code and command. Chochote ambacho kinalazimishwa kiwe ndani yake kina code and command. Kuna kanuni na amri. That's why hata Mungu mwenyewe anampa Musa amri, anampa Musa command zile amri 10 za Mungu, lakini pia anampa na utaratibu, watu waleje, watu wanyweje, kanuni za ulaji, Za kuoa na kuolewa, za kiafya. Hivi viwili hivi ndio vinavyolazimisha. Kwa hiyo mimi nikitaka kuwa na nguvu za Mungu natafuta code and command. Narudia tena, mimi nikitaka kuwa na nguvu za Mungu, niwe imara katika nguvu za Mungu, kitu cha kwanza kabisa natafuta kanuni za Mungu, formula za Mungu, kanuni. Natafuta formula za Mungu, kanuni za Mungu zikoje, alafu naanza kuzifuata. Nikitaka nifanikiwe katika shetani, katika ibilisi, natafuta formula za ibilisi. Nikitaka niwe na nguvu za shetani, natafuta formula za ibilisi, nafanya kazi, naanza kuzifanyia kazi. Nikitaka kuwa na nguvu ya kisayansi, natafuta formula za kisayansi, kanuni za kisayansi. Nikitaka kuwa na nguvu za Mungu, nguvu za Mungu, natafuta formula, kanuni za kimungu. Lakini siishi hapo, na amri za Mungu nazitafuta. Nataka niwe na nguvu, nataka niwe na nguvu kwenye ndoa yangu. Katika ndoa yangu natafuta formula, kanuni za ndoa zinasemaje, amri ya ndoa inasemaje. Nataka niwe na nguvu ya kiuchumi. Cha kwanza tafuta formula za uchumi ziko wapi, za kimungu. Amri za uchumi wa kimungu zikoje? Nguvu yoyote unaipata kwenye code and command, kwenye kanuni na amri, au kwenye formula pamoja na command. Kwa hiyo kama nataka nijenge uchumi wangu wa kisayansi, natafuta formula za uchumi wa kisayansi, natafuta amri za uchumi wa kisayansi. Nataka niwe na afya ya kisayansi, basi kuna formula za kisayansi na amri za kisayansi. Kwa hiyo sasa kutembea na Mungu lazima uwe na mambo haya matatu. Uwe na Bwana, maana yake mamlaka, au uwe na mafunzo, uwe mtaalamu. Ya pili, uweza. Ya tatu, uwe na nguvu. Haya yote ninayoongea hapa ni kitabu cha Waefeso, Efeso 6 mstari wa 10. Ndio anasema hatimaye muwe hodari katika Bwana, muwe hodari katika Bwana, uweza wake na nguvu zake. Ndivyo anavyozungumza. Sasa hebu tuangalie sasa hatua za kutembea na Mungu. Unawezaje kutembea na Mungu? Hebu tuangalie jinsi ya kutembea na Mungu. Jinsi ya kutembea na Mungu. Jinsi ya kutembea na Mungu. Sasa huwezi kutembea na Mungu kama hujamjua Mungu ni nani. Mungu ni nani? Mungu ni nani? Kwa hiyo huwezi kutembea na ambaye humjui. Huwezi kutembea na uwepo usio ujua. Huwezi kutembea na Mungu usiyemjua. Nataka nitembee na uchumi, lazima kwanza ujue uchumi. Mimi hapa nilipo nimeamua leo hii nataka niingie kwenye ndoa, nitembee kwenye maisha ya ndoa. Cha kwanza ijue ndoa ni nini. Nimemwona huyu binti kabisa, nimeona anafaa. Kabla sijaenda kuishi naye nimjue kwanza. Nimjue kwanza tabia zake, mwenendo wake, hali yake ikoje. Huyu kijana nimemwona, nimemkubali, nimempenda. Nataka niingie naye kwenye ndoa, niishi naye. Mjue kwanza ana sifa za ndoa zipo? Kama hazipo usiingie, matatizo hayo. Mimi ni mtumishi wa Mungu, Bwana ameniita kwamba ni watu wake ni wakusanye. Usiende kwanza. Kama hautakuwa makini utajikuta badala wakusanya watu wa Mungu unakusanya magugu.
Kwa hiyo sio tu ukiitwa na Mungu ukaambiwa fungua kanisa basi haya nawalika njoni kanisani. Hapana, kuna magugu. Kuna magugu, lazima uwe makini. Kwa hiyo lazima ujue kwanza kanisa ni nini kwa watumishi wa Mungu. Sasa Mungu ni nani? Unaipata kwenye kitabu kile cha Yohana. Kwenye kitabu cha Yohana 1:1. Anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno ni Mungu. Kwa hiyo Mungu sio mtu. Mungu sio mtu. Mungu sio kiumbe, ni neno. Narudia tena. Narudia tena. Mungu sio mtu. Mungu sio kitu. Mungu sio kiumbe. Kulingana na kitabu cha Yohana, Mungu ni neno. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa kwa Mungu, hapakufanyika chochote pasipo yeye. Maana yake Mungu ni nani? Ni neno. Lakini sio kila neno ni Mungu, ila kuna baadhi ya maneno ambayo yapo kwenye Biblia, hayo ndiyo Mungu mwenyewe. Maana Mungu sio mtu, Mungu sio hewa, Mungu sio kiumbe, Mungu ni neno. Lakini je, maneno yote ni Mungu? Hapana. Yako maneno ambayo ni maalumu. Hebu nikusomee kitabu kile cha Yohana, Yohana sura ya 8 na kusomea mstari wa 54. Nisikie kwa makini sana, hapa ni Yesu ndio anazungumza. Anasema Yesu akajibu, nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu. Anitukuzaye ni Baba yangu ambaye ninyi mwanena kuwa ni Mungu wenu. Huyu ni Yesu anasema hivi, mimi siwezi nikajitukuza mwenyewe, ila anayenitukuza ni baba yangu ambaye nyinyi namuita Mungu. Kwa hiyo neno la aina gani? Baba. Maneno ya ubaba, maneno ya ubaba ni uungu. Baba ni nini? Baba ni nani? Baba ni mkuu. Baba ni mkuu. Baba ni mkuu, mkuu wa familia, mkuu wa nchi, mkuu wa mbingu, mkuu wa kuzimu. Ule ni ubaba, ni ukuu. Okay. Anasema Yesu ni kichwa cha kanisa. Yesu ni kichwa cha kanisa. Alafu mume ni kichwa cha mkewe. Alafu anasema kabisa kwamba Yesu anamuinua baba yake Mungu, mkuu wake. Kwa hiyo tukizungumzia kuhusu habari ya Mungu ni nani? Mungu ni nani? Mungu ni ukuu, ni ukuu. Huu ukuu watokea wapi? Kwenye utawala. Kwenye utawala. Naelewa vizuri eh? Mungu sio mtu. Mungu sio mtu. Kulingana na Yohana 1:1, Mungu ni neno. Yohana 8:54, Mungu ni nani? Mungu ni Baba. Kulingana na Efeso 5:22, Mungu ni mkuu. Kulingana na Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana ni sura ya 4. Sura ya 4 mstari wa 3. Moja ni hakiki. Ufunuo wa Yohana sura ya 4 mstari ni ule sura ya 4 mstari wa 3 anasema naye aliyeketi alionekana mithili ya jiwe la yapsi na akiki, na upinde wa mvua ukizunguka kile kiti cha enzi. Kwa hiyo ukuu unapata nini? Unapata ni utawala. Kwa hiyo ukichukua neno, ukachukua baba, ukachukua na ukuu, utagundua Mungu ni aina ya Utawala. Mungu ni aina ya utawala. Ni aina gani ya utawala? Usioonekana. Utawala usio onekana. Ni aina ya utawala usioonekana. Kwa hiyo Mungu sio mtu, sio jiwe, ni aina ya utawala upi? Usioonekana. Kuna utawala wa kidemokrasia, wengi wapewe. Kuna utawala wa kifalme, anaamua mmoja. Kuna utawala wa kidini, wanaamua wachache, wakuu ni wachache. Ziko aina nyingi za utawala. Kuna utawala wa kidikteta, kuna utawala wa kibepari. Zile ni aina za utawala, lakini Mungu ni aina ya utawala. Sasa yule ambaye ni mkuu ndio anaitwa miungu. Sasa kwenye kitabu kile cha Zaburi anasema ndinyi ni miungu, miungu na wana aliye juu, miungu. Ndio maana kwenye Ufunuo anasema naye aketiaye kwenye kile kiti cha enzi alionekana mithili ya juu la yapsi na akiki. Ufunuo Yohana 4:3. Kwa yule ambaye sasa amekaa pale. That's why watu na confuse kwamba Yesu ni Mungu. Yupo kwenye nafasi ya yani yeye ni miungu, na kwa sababu amekaa katika ukuu, hata kumuita Mungu ni sawa. Kwa sababu Mungu ni cheo, yani Mungu ni utawala. Yule anayetawala pale, ukimuita Mungu ni sawa sawa pia, sio mbaya. Sio mbaya. Kwa sababu Mungu sio mtu, ila miungu anaweza akawa mtu, ikawa jiwe, ikawa karatasi, yani ikawa kitu cha aina yote ile. Sasa kutembea na Mungu maana yake ni kutembea kwenye aina ya utawala. Ni kutembea kwenye utawala huu unaoitwa Mungu. Unatembeaje? Ndio pale katika Bwana, katika Bwana, katika uweza na nguvu. Muelewe hivi vitu. Muelewe hivi vitu. Kutembea na Mungu ni kutembea kwenye utawala. Okay. Okay. Nimalizie hapa alafu nimalizie hapa. Utawala ni nini? Utawala ni nini? Kwa lugha rahisi sana, utawala ni umiliki na uchaji. Umiliki na uchaji. Lugha rahisi ni uchaji. Uchaji maana yake ni utumishi. Uchaji maana yake ni utumishi. Kumiliki na utumishi. Utumikishwe, utumike, utumikie. Unamiliki alafu unatumikisha, au unatumikiwa au unatumikia. Ndio maana pia wale ambao wameajiriwa nafikiri mnafahamu uchaji. Pale katika ofisi yako pale kuna in charge, mnamfanyia kazi yule ambaye ndio mkuu wenu pale. Utawala ni umiliki na uchaji. Umiliki wa aina gani sasa? Wa Mungu. Mungu ni muumbaji, kwa hiyo utawala wowote huwa unaumba, unatengeneza. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nafikiri mpaka hapa tumeelewana. Sasa twende tuangalie hatua ya kwanza ya kutembea na Mungu. Mpaka hapa nafikiri tayari Mungu umemjua. Haya ni maandiko. Haya maneno haya si ya kwangu. Usikimbilie kunikosoa. Haya maneno sio ya kwangu. Yohana amesema hivyo. Mungu ni neno. Yesu ameongea hivyo kwenye Yohana 8:54 kwamba Mungu ni Baba. Haya, ukija hapo kwenye Efeso 5:22 pale. Okay, anasema hivi, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Bwana nani? Ni ukuu. Ukija kwenye Ufunuo Yohana 4:3, Aketiaye kwenye kile kiti cha enzi. Enzi ni utawala, kiti cha enzi katika ufalme. Yule aliyekaa pale alionekana mithili ya jiwe la yapsi na akiki. Mahali penye kiti cha enzi maana yake pana utawala. Kwa ukichukua neno, ukachukua baba, ukachukua ukuu, ambacho napata nini? Ni utawala. Ukichukua utawala, ukuu, baba na neno, ni aina ya utawala. Upi? Usioonekana. Kwa kuna ambavyo vinamilikiwa ambavyo havionekani. That's why malaika haonekani. Ni wa Mungu. Yupo kwenye utawala wa kimungu, haonekani. Kwa nafikiri mpaka hapa tayari umejua Mungu ni nani. Mungu ni nani? Sasa unawezaje kutembea na huyu Mungu sasa? Unawezaje kutembea na hili neno? Unawezaje kutembea na huyu baba, huyu mkuu, au na huu utawala usioonekana? Unawezaje kutembea nao alafu ukakusaidia? Nifuatilie. Sasa unawezaje kutembea na Mungu? Mambo gani ambayo yakusaidia uweze kutembea na Mungu na maisha yako yawe na matokeo mazuri na Mungu akaweza kukusaidia? Unawezaje kutembea na Mungu? Tuanze kujifunza. Tuanze na mtu wa kwanza kwenye Biblia. Mtu wa kwanza ni Adamu. Adamu pamoja na mke wake. Jifunze kwake. Adamu aliwezaje kutembea? Aliwezaje kutembea na Mungu? Tuangalie kwenye kitabu kile cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7 hadi wa 8, alafu tutaruka tuenda mstari ule wa 15. Anasema hivi: Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akapupuzia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi iliyo hai. Mstari wa 8 anasema Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Kwa hiyo jambo la kwanza, ili uweze kutembea na Mungu lazima ukae kwenye eneo la kimungu linaitwa Edeni. Inaitwa Eden. Kutembea na Mungu, hatua ya kwanza kabisa kulingana na kitabu cha Mwanzo 1 sura ya 2 7 hadi 8, kutembea na Mungu lazima ukae Edeni. Huwezi kutembea na Mungu ukiwa nje ya Edeni. Edeni kwa leo ni nini? Ni madhabahu. Edeni kwa leo ni madhabahu. Edeni hii ni eneo. Hili ni eneo. Hili ni eneo ambalo Mungu amelitumia kuongea na Adamu, ambalo Mungu ndo alimweka Adamu. Kwa hiyo Mungu alikuwa akimsaidia Adamu na mke wake wakiwa Edeni, sio nje ya Edeni. Edeni ni eneo, ni bustani ambalo limewekewa miti mingi na kila chakula kipo pale, ni Edeni. Sasa kwa sababu hawa tayari Mungu aliondoa Edeni, mahali ambako Mungu anakutana na watu panaitwa madhabahu, lugha ya Agano la Kale, madhabahu. That's why pia hata Kaini na Habili walienda kutoa sadaka kwenye madhabahu. Madhabahu kwa lugha ya Agano Jipya ni kanisa. Madhabahu kwa lugha ya sasa hivi au ya Agano Jipya ni kanisa. Kwa hiyo Edeni ni kanisa. Kwa hiyo kutembea na Mungu lazima uende kwenye eneo la Mungu. Lipi? Edeni. Kwa sasa kanisa, uwe mtu wa kanisa, ushiriki vitu vya kanisa, ushiriki mambo ya kanisa. Inaitwa madhabahu. Lugha ya leo ni makanisa tuliyokuwa nayo Tanzania. Kwa hiyo kila kanisa kila kanisa lina Bwana wa kanisa, lina uweza wa hilo kanisa, lina nguvu ya kanisa. Ndio kule kule muwe hodari katika Bwana, uweza na nguvu. Kwa kila kanisa au kila madhabahu kuna nguvu yake, kuna Bwana, Bwana. Kwa lugha ya Agano la Kale anaitwa kuhani. Anaitwa kuhani. Kwa lugha ya leo anaitwa mtumishi. Anaitwa mtumishi. Haleluya. Lakini kwenye madhabahu kuna uweza. Kuna uweza, alafu pia kuna nguvu. Uweza ni nini? Uweza unakuta nini? Sadaka. Sadaka ndio inawezesha. Abrahamu akaenda akatoa sadaka ya mzaliwa wa kwanza. Mungu akamwezesha akawa na uzao kama nyota za angani, kama mchanga wa bahari, kwa sadaka ipi? Ya mzaliwa wa kwanza. Ipi? Ya zaka. Sadaka. Hata pia Yesu alipokuja akasema hivi, anayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiokoa, lakini anayeokoa atapoteza. Utoaji sadaka ndio uweza. Kinachosababisha Mungu ashuke kwenye eneo ni sadaka. Kamwangalie pia Yakobo, naye pia alitoa sadaka. Mama akafundisha Yakobo kutoa sadaka, akachukua nafasi ya mzaliwa wa kwanza kwa sadaka ipi? Ya dengu. Suleimani akatoa sadaka ya ng'ombe na elfu kwa maelfu, akawa mfalme. Sadaka ndio uweza. Kwa hiyo kila kanisa lazima kuwe kuna utoaji wa sadaka kulingana na jinsi Mungu alivyoongoza according to the Bible. Alafu ndio kuna nguvu. Hizi nguvu ndio tunaita roho. Nguvu ya Mungu inaitwa roho. Roho ndio zinakuja sasa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kutembea na Mungu ni kutembea kwenye madhabahu, ni kutembea, ni kukaa Edeni. Narudia tena, nisikilize vizuri. Unahitaji kutembea na Mungu, nenda Edeni. Alafu ukifika Edeni, twende mstari ule wa 15, anasema Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Kwa hiyo Mungu akatoa maagizo. Kwa hiyo mtu anayetembea na Mungu ataenda kulima na kutunza. Kulima ni kufanya kazi. Akaamua alime. Alime. Tafsiri ya kulima ni kufanya kazi. Kazi ipi? Aliyoagizwa, kazi ya agizo. Alafu atunze. Alichokosea Adamu, yeye kazi alifanya, lakini alishindwa kutunza nini? Agizo. Kwa hiyo tunafanya kazi ya Mungu kwa kufata agizo. Tunaishi kwenye ndoa kwa kufata agizo la Mungu. Nalea watoto wangu kwa kufata agizo. Nafanya kazi ya kumkuza mwanangu kwa agizo la Mungu. Nafanya biashara kwa agizo la Mungu. Kila kitu kwa agizo. Natunza agizo. Yapi? Yapi? Ya Bwana, uweza na nguvu. Maagizo gani? Ya ukuhani, ya sadaka, ya roho. Kwa hiyo nafanyia kazi mambo ya ukuhani au mambo ya utumishi. Nafanyia kazi sadaka, nafanyia kazi mambo ya roho. Mimi ninayetembea na Mungu lazima nikae Edeni. Nakaaje Edeni? Kwa kufanyia kazi mambo ya roho, sadaka na ukuhani. Kwa lugha ya Agano la Kale. Narudia tena vizuri, nafundisha kwa lugha rahisi sana. Mimi ninayetembea na Mungu, au jinsi ya kutembea na Mungu. Nawezaje mimi Steven Jacob kutembea na Mungu? Lazima nikakae Edeni. Maisha yangu yawe ni ya Edeni. Tafsiri ya Edeni ni eneo.
Eneo baada ya Edeni ni madhabahu. Madhabahu kwa lugha ya leo ni kanisa. Lazima niwe mtu wa kanisa, niende kanisani, niwe mtu wa kanisa. Kanisani huko nafanya nini? Lazima nifanye kazi. Nifanye kazi nini? Agizo yapi? Agizo la ukuhani, agizo la kumtumikia Mungu, kufanyia kazi mambo ya kimungu. Agizo gani? Sadaka. Agizo gani? La Roho. Mungu ameniambia nini usiku nilipolala? Mungu ameniambia hapa kanisani nifanye nini? Ninunue viti, nitanunua viti. Nifanye nini? Nifanye usafi, nafanya usafi. Nitoe hela, kanisa lijengwe, nitajenga. Kuna masikini ambao hawana chakula, na hapa nilipo na shilingi zangu 50,000 na kama 200,000. Natoa 50,000 kwa ajili ya masikini hawa watakatifu. Nafanya kazi. Kwa hiyo mtu ambaye sasa hawezi kutembea na Mungu ni mtu ambaye hawezi kukaa kanisani, lakini pia hafuati ya kanisa, hafati ukuhani, hafati utumishi. Yani mtu kabisa yupo kanisani hatumiki kwa chochote, hawezi kuwa na nguvu ya Mungu, hawezi kuwa na nguvu ya Mungu, hawezi kuwa na uweza wa Mungu, hawezi kuwa na mamlaka za Mungu, hawezi. Mtu ambaye yupo kanisani hatoi sadaka, hafuati mambo ya kiroho, hawezi kuwa na nguvu ya Mungu, uwezo wa Mungu na ubwana wa Mungu na mamlaka ya Mungu. Mtu ambaye yupo kanisani, aenda kanisani, alafu anafuata mambo ya roho, anatoa sadaka, lakini pia anafanyia kazi ukuhani, utumishi, anatumika. Huyu mtu automatic ana nguvu za Mungu. Kwa issue sio tu kutembea na Mungu. Nitembee na Mungu nikiwa na mamlaka zake, nikiwa na uweza wake na nguvu zake. Waefeso 6:10. Sio tu mimi ni mtu wa Mungu, ni sawa, ni mtu wa Mungu na nini? Lazima niwe na mamlaka za Mungu, niwe na uweza wa Mungu na nguvu za Mungu. Kuna watumishi wa Mungu, ni kweli ni watumishi wa Mungu, lakini hawana mamlaka yoyote ya Mungu, hawana. Chunguza, sio watu wa kanisa. Hawatoi sadaka, hawafuati mambo ya rohoni. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hili ya kwanza lazima ukae Eden. Hebu tuangalie kwa leo tumalizie ya mwisho, alafu nitaongea sasa lile la Goodluck. Tumalizie ya mwisho, nafikiri kipindi ambacho kinakuja nitaongelea na mengineyo. Hebu leo niishie kwenye la pili. Karibu. Tumwangalia Adamu, tumejua kwamba okay, kumbe kutembea na Mungu lazima uwe Eden. Tumwangalie mtu mwingine alafu tujifunze kwake. Tumwangalie mtu mwingine anaitwa Abramu au Ibrahimu. Abramu au Ibrahimu. Ibrahimu. Kitabu kile ni kitabu cha Mwanzo, Mwanzo hiyo hiyo 17, alafu tasoma mstari wa kwanza hadi wa pili. Nafikiri watu wengi huu mstari mnaufahamu, lakini pia tutaangalia na mtu mwingine ambaye tumwangalia hapa ili pia tuunganishe, na baada ya hapo nitakwambia kile ambacho kimetokea kwa Goodluck, kwamba amefanya vizuri au vibaya kulingana na maandiko. Abrahamu mwingine tumwangalie Yoshua. Yoshua kitabu chake tutaangalia kitabu cha Yoshua, tutaangalia sura ya kwanza mstari wa 6 tutasoma hadi mstari ule wa 8 tu. Alafu pia tutaangalia tena hii Yoshua sura ile ya 6, tutaangalia pale haya maandiko, alafu tutaona kuhusu habari ya Yeriko. Tutajifunzia hapo kuhusu habari ya Yeriko. Basi tuanze na kusoma kitabu kile cha Mwanzo 17. Anasema 17 mstari wa kwanza, anasema Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, Mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu nawe, nami nitakuzidisha sana sana. Kwa hiyo Mungu anatembea na watu wake kwa agano. Agano. Mungu anatembea na watumishi wake kwa agano. Mungu anatembea na watu wake kwa agano. Kama nahitaji kuwa na mamlaka za Mungu, uweza wa Mungu na nguvu za Mungu, lazima cha kwanza kwenye uwepo wake, ya pili nikae kwenye agano na Mungu. Mungu ameniagiza nifanye nini kwenye agano? Agano ni patano. Patano. Mungu alimwambia Abrahamu, enda mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano nawe. Na Abrahamu ukienda pale mstari wa pili akaanguka kifudifudi kwamba amekubali, amepatana na Mungu kwamba atakuwa mkamilifu na Bwana atamzidisha sana sana. Kwa hiyo Mungu anatembea na sisi kwa agano. Watu wenye nguvu za Mungu ujue wana maagano na Mungu. Watu wenye uwezo wa Mungu ujue wana maagano na Mungu. Ukiona mimi hapa natoa unabii na unakuwa, ujue na agano na Mungu. Haviwi hivi hivi. So kila mtu aseme alafu iwe. Kuna ambao wanasema alafu haiwi. Kwa nini haiwi? Hawana maagano na Mungu. Mimi nina agano na Mungu. Kuna vitu nitavisema hapa lazima viwe, kwa sababu ni vya kimaagano. Siongei nje ya agano. Hata pia hii Biblia hii inaitwa ni vitabu vya maagano. Kuna maagano ya kale na maagano mapya. Ni mikataba hii iko huku ambayo inaelekeza mtu aishije. Kwa hiyo Mungu anatembea na sisi kwa agano. Kwa hiyo kuna vitu vya Mungu vya kiagano, kuna mambo ya Mungu ya kiagano, kuna uwepo wa Mungu wa kiagano, alafu kuna ambayo hayapo kwenye maagano. Kwa hiyo Mungu anafuata agano. Sasa hebu tuangalie hii story ya Yeriko inasemaje. Na kusomea kitabu kile cha Yoshua sura ya 7, na kusomea kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 15, lakini nitakuwa nikirukaruka. Ukiwa na muda wewe nenda kasome hii yote, utaelewa nini ambacho hapa kimetokea. Anasema mstari wa kwanza, lakini Waisraeli walifanya dhambi katika kitu kilichowekwa wakfu, maana Akani mwana wa Karmi alitoa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu, hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli. Akani akaenda akachukua vitu ambavyo ni vya wakfu, sio kwa Mungu. Bwana akakasirika juu ya Israeli. Naruka hapa naenda mstari sasa ule wa 21, uangalie ni vitu gani ambavyo walivichukua. Huyu Akani alichukua vitu gani? Mstari wa 21 nasema, nilipoona katika nyara joho zuri la Babeli na shekeli 200 za fedha na kabari ya tazama, anasema na kabari ya dhahabu uzani wake shekeli 50, basi nilivitamani nikavitwaa. Hii ni habari ya Akani. Akani ambaye ametokea katika uzao ule wa Yuda. Walipoenda kuipiga Yeriko, Bwana akawaambia wasichukue chochote. Akani tamaa ikamwingia, akachukua joho, nguo ya kuvaa, akachukua shekeli ya fedha, yani akachukua hela, lugha ya kileo, akachukua na dhahabu, akaenda kaficha kule mchangani. Lakini Bwana akasema hivi, kuna nyinyi mnapigwa kwa sababu kuna mtu amechukua vitu vya maagano, vitu vya wakfu ambao sio wakfu wenu, wakaanza kupigwa. Kwa hiyo Israeli walikuwa wanapigwa, hawajui wanapigiwa nini. Mbona huku mwanzo wameshinda, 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 mbona huku wanapigwa tena na watu wachache sana wanawapiga? Kumbe kuna mtu amechukua vitu vya maagano mengine, ametoa vitu katika uwepo mwingine, vikaingiza roho, wakaanza kushambuliwa. Nini ambacho nikwambie hapa kuhusu habari ya Goodluck Gozbert? Yamkini ameona kushambuliwa katika uchumi, ameona utumishi wake haufanyi kazi. Jambo la kwanza lazima aangalie uwepo, yuko wapi? Akiona yuko sehemu sawasawa na hapana shida, ni eneo ambalo tangu mwanzo limekuwa likimuinua, anaangalia Amepokea kitu gani? Maana alichopokea ni wakfu kwa ajili ya ngurumo ya upako, sio wakfu kwa ajili ya madhabahu yake. Akani alichukua vitu vya Yeriko, vile ni wakfu kwa Yeriko na miungu ya Yeriko, sio wakfu kwa Israeli. Alipochukua tu watu huku wakaanza kupigwa. Kuna vitu ukichukua vya madhabahu nyingine vinakuja kukutesa. Kuna baadhi pia ya makanisa wanapokea misaada kwenye baadhi ya makanisa mengine na hawajui haya makanisa yana nguvu gani ambayo kule iko. Wakipokea tu hivi, kanisa kuanzia hapo linaanza kufa. Faraka inaingia kwenye kanisa, magomvi, shida. Kwa sababu gani? Mahali ambako wamepokea wapi? Si mahali ambako Mungu ameagiza. Hawajapokea kwenye maagano ya Mungu. Hata mimi pia naongea hapa, huwa pia kuna wakati pia kuna mtu anaweza akafadhili. Cha kwanza kabla hajafadhili naangalia agano. Yeye na Mungu ana agano gani? Je, lipo agano la Mungu? Lipo? Kama lipo napokea. Kama hakuna sipokei. Kwa mfano kuhusu habari ya Jodevi, mwaka jana nikasema huyu ana mvinyo, anatumia mvinyo wa uharibifu, mtu asiguse ule mvinyo. Hawa wakaenda wakagusa. Kwa hiyo kama Goodluck kaona mambo hayamwendei, akaenda akachoma lile gari, yuko sahihi according to the Bible. Maana yeye sio wa kwanza. Kuna huyu anaitwa Akani. Akani. Na kabisa Mungu akamwambia Yoshua, nenda kachome, akamchome Akani, kamuue Akani na vitu vyake vyote, uwa wote hawa, according to the Bible. Yoshua akaenda akachukua familia ya Akani na vile vitu wakawaangamiza wote. Baada ya hapo, huko mbele ukiendelea, wakaanza kushinda vita. Vita zote wakashinda hawa watu. Kwa sababu gani? Waliondoa vitu vya maagano yasiyokuwa ya Mungu wao. Sio kila kitu cha kupokea, sio kila zawadi ni ya kupokea. Mimi ni mtumishi wa Mungu, hata mimi pia napewa. Kuna vitu navikataaga kabisa. Hata juzi hapa kuna ndugu mmoja alitaka kunifadhili kabisa, nikamwambia asante na shukuru, kwani nikiangalia maagano yake na Mungu hayako sawa sawa. Kamtenda Mungu ubaya huko kabisa. Bwana asifiwe sana. Ndio maana unapokwenda kwenye madhabahu ya aina fulani, cha kwanza angalia wana agano gani. Kwa mfano pale Ngurumo ya Upako wana maagano ya kutukuza baba yao sana kuliko Mungu. Ukichukua cha pale, kama na wewe una maagano ya kutukuza mtu ni sawa sawa, lakini kama una maagano ya kumuinua Mungu sio watu, alafu ukachukua vitu vyao, utateremka tu kiuchumi, familia, ndoa, watoto. Lazima tu utateremka kwa sababu umechukua vitu vya maagano ya madhabahu nyingine ambayo maagano yake sio ya Mungu wako. Narudia tena, kila madhabahu unayoshiriki unachukua nguvu ya pale. Ukishiriki huduma ya Kristo hapa, utaichukua nguvu ya huduma ya Kristo hapa. Kama nguvu ya huduma ya Kristo ni nguvu ya amani, utapokea nguvu ya amani. Kama hapa pana nguvu ya uchumi, utapokea nguvu ya uchumi. Kama pana roho ya uasi, utapokea uasi. Lazima, lazima, lazima. Ndio maana watumishi wa Mungu lazima utunze agano kwenye kanisa. Usiangalie sura ya mtu. Hata mtokea mtu kanisani amezingua, timua. Ukiona mtu kabisa anavunja agano la Mungu kwenye kanisa, timua. Maana kanisa ni kwa ajili ya wateule wa Mungu, sio wenye dhambi, sio wenye dhambi. Tunachukua watu ambao ni wachafu, wagonjwa, wenye shida, tunawafanya kuwa wateule wa Mungu. Sasa ukiona mteule wa Mungu anaanza kufanya uasi kanisani, timua. Timua. Kwa nini? Ataingiza roho ya uasi kwenye kanisa. Faraka inaingia hapo ndani, hamuelewani tena, lugha haiwi moja, mnaanza kupigana hapo ndani, majungu yanaingia. Kwa nini? Mmeingiza mtu ambaye sio wa madhabahu hiyo. That's why mimi niko very careful. Sikaribishi kila mtu kanisani hapa. Kila aliyeingia kanisa la huduma ya Kristo ni Mungu amenithibitishia kwamba huyu na aingie na aje. Kila aliyeko kwenye magrupu yale ya huduma ya Kristo Ni Mungu amenithibitishia waingie. Na hata wale ambao pia waliingia kwa namna fulani, kuna jinsi Mungu atawatoa tu, atawatoa tu. Yaani atawatoa tu. Pumba na ngano havikai pamoja hata mara moja. Kuna vitu, kuna mambo nitazungumza hapa makali ya kimungu, lakini wale ambao ni wateule wataelewa na watayafurahia. Wasiokuwa wateule yatawachukiza na wataondoka. Kwa nini? Naongea ya kimaagano. Sifundishi mafundisho ya wanadamu. Nafundisha mafundisho ya kiagano. Bwana aliniambia nifundishe nini? Bwana aliniambia niseme nini? Kanaambia nileeje watu wa huduma ya Kristo, nafanya vile vile. Sasa yule ambaye sio wa madhabahu hii hawezi kukaa, patakuwa ni pachungu. Nikiambia mtu atoe zaka alafu hawezi, hapa sio kwake na hawezi kukaa. Hawezi, na akikaa kila siku atateseka. Kwa nini? Nitakwambia toa zaka, utaumia moyo. Ah, bana naacha, sio pako. Lakini kwa yule ambaye anajua kufuata maagano, neno hilo kwake sio shida. Bwana asifiwe sana. Kwa mfano nikianza kuongea kuhusu labda habari ya mavazi, wamama wavaeje kanisani, kwa ambaye anavaa vizuri nguo za heshima kwake sio shida, sio shida. Sio shida. Lakini yule ambaye anavaa kwa ukahaba kanisani kwake ni shida, ni tatizo, na hawezi kukaa. Maana wateule wa hapa wana jinsi wanavyovaa. Usiingie kanisani hapa umevalia suruali. Tafuta kanisa ambalo wanavaa suruali uende kule. Kwa Jodevi kule wanavaa suruali, enda kule. Kule wanavaa vimini, viungo vifupi, enda kule. Hapa kwangu hapana, hapa kwangu hapana, hapana. Ukija ni binti, vaa nguo yako ndefu, umeshuka chini, umefunika mapaja yako vizuri, funika miguu yako vizuri, ukamfunulie mume wako huko kwako, sio kanisani. Kwa sababu roho ya uasherati unafunguliwa kwa mwanaume kwa macho. Mtu akija hapa akiwa amevaa ukahaba, alafu hapa kuna wanaume, akili zitahama, zitahama kabisa. Ukija hapa vaa vizuri. Ukiwa kwako sawa, ukiwa mtaani utajua mwenyewe. Lakini time umekuja kanisani, njoo umedress vizuri, nguo za heshima, maungo yako hayaonekani, unavaa nguo makalio yako wazi kabisa. Kwa hiyo mtu haiva akikaa hapa hapa hawezi kukaa, hawezi. Lakini kuna baadhi ya madhabahu zingine maagano yao kuvaa suruali sio tatizo, kuvaa skin tight sio shida, kuvaa nguo fupi sio shida, kule sio shida, hapa ni shida. Nitakupiga maneno kila siku na utakaa. Kwa nini? Naongea kimaagano. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukichukua sasa kitu cha hapa, alafu wewe ni mtu wa maagano mengine, kile ambacho nimekupa lazima kitakwenda kukubadilisha ufananie na hapa. Nikikupa sadaka ya hapa itakwenda kukubadilisha ufananie madhabahu hii. Kama mimi ni mtu wa amani, nikikupa sadaka yangu ujue itakufanya uwe mtu wa amani, itakufanya uwe mtu wa roho ya unabii. Maana kuhani wa madhabahu ana roho ya unabii, na wewe pia utakuwa na hiyo roho, utakuwa nayo tu. Usiku utalala na utaota. Ulikuwa uote utaanza kuota. Ulikuwa haujui kutafsiri, utajua kutafsiri. Kwa nini? Roho ya hapa itakuingia. Inakuingiaje? Kwa yale niliyokupa, aidha ni maneno, ni sadaka, ni vitu. Ninapoenda mahali fulani kuwasaidia watu wa Mungu kwa chakula, lengo ni nini? Ni Bwana awabadilishe, Bwana awainue kiuchumi, Bwana awainue kiafya. Natoa ili roho akuzae, roho anayetengeneza awatengeneze. Sasa ukienda madhabahu ambayo sio ya Mungu, ukapokea vya kwao, lazima utengenezwe ufananie ile madhabahu, lazima tu. Kwa mfano, madhabahu hii ya huduma ya Kristo yako mambo kama 8 hapa, siyasemi, nitaongea tu mawili. Huduma ya Kristo kuna roho ya amani. Sisi hapa tuna roho ya amani, tuna roho ya amani.
Especially mimi na roho ya amani. Takeni amani na watu wote. Mimi hata we mbaya kiasi gani kabisa, nikiona nimekushindwa nitakuacha kwa amani, sio kwa vurugu, kwa amani. Nimekuelekeza wewe, elekeza, umekataa, na kuacha kwa amani. Kwa nini? Ni mtu mwenye roho ya amani. Kanisa hili lina roho ya amani. Ya pili uchumi. Ya pili uchumi, roho ya uchumi, chakula iko hapa huduma ya Kristo. Kwa hiyo by any means ukisali huduma ya Kristo huwezi kupata matatizo ya kiuchumi, utake mwenyewe. Yaani kila anayesali huduma ya Kristo hapa Arusha kwenye magrupu hawana matatizo ya uchumi, hawana. Tafuta mtu yeyote ambaye anasali huduma ya Kristo kwa roho na kweli, kamuulize kama ana shida za uchumi. Hayupo, hayupo. Ukiona ana shida ya uchumi, anaasi kanisa, anaasi agano. Kuna vitu nimwambia afanye, nimwambia atoe zaka, hatoi. Hatoi. Yeye ni mjanja, ingia toka. Fata, njoo hapa Arusha. Uliza mtu yote ambaye anasali hapa Arusha, roho ya uchumi ipo. Ipo. Kwa by any means anasali tu hapa, kiuchumi lazima akae sawa sawa, lazima, lazima. Kwa nini? Maagano. Maagano. Bwana asifiwe sana. Mengine nisiongee, maana nikiongea hapa watu watakuja hapa kanisani wafate haya mambo. Wafate uchumi, wafate na amani. Mimi nataka watu wanaye ambao kabisa Mungu amewaambia waje hapa kumwabudu Mungu, sio kufuata mikate. Mikate hii unakula inaisha. Nataka watu ambao wanakuja kuabudu Mungu. Ni sawa, ni vizuri kuwa na uchumi, kuwa na amani, lakini sio uwe na uchumi na amani alafu mwache Mungu, uache kanisa. Mimi siko hivyo. Na kabisa nikikuona tu wewe ni mtu wa mkate, huwezi kukaa hapa na wala sikuhudumii. Wala sikuhudumii. Watumishi wako wengi. Nataka watu ambao wanamcha Mungu. Anakuja akiwa na shida yake, anapona shida yake, anaendelea kumshika Mungu vizuri, anakaa naye, anakaa naye. Okay. Roho ya ushujaa. Roho ya ushujaa iko hapa, huduma ya Kristo. Roho ya ushujaa iko huduma ya Kristo, ya uimara. Sisi tuko imara sana. Imara mno. Ndio maana ukiingia vibaya hapa ukiingia vibaya, ukijifanya wewe ni mjuaji, ukanichokoza ukanichokoza, utaamini, utaamini. Kuna watu pia huku YouTube walikuwa wanamtu matusi, wako wapi leo hii? Wako wapi? Wamelazwa huko, wamelazwa huko, wamelazwa, wako Bugando huko wamelazwa, wengine wako Mount Meru huko wamelazwa. Hana tena muda wa kuja YouTube aanze kutukana, hana tena, hana, nimewanyoosha. Kwa sababu mimi siongei ya kwangu, naongea ya agano. Sasa ukija ukanitusi mimi, maana yake sio mimi, ni ile agano. Mwenye agano Mungu. Sasa atakuacha huyu? Hakuachi. Hakuachi. Bwana akapukutisha wote. Mwingine nikaambiwa yuko nani? Yuko pale nani? Muhimbili. Haleluya. Okay, zingine sisemi, ila roho ya amani, uchumi, ushujaa na zingine kama nne zingine ziko hapa ambazo ukiwa hapa lazima uwe nazo hizi. Lazima, lazima. Sitaki watu legelege. Sitaki mtu legelege, muoga muoga, kipepe, madenge. Mtu mwenye ushujaa kwa Mungu anajiamini, sio kwa sababu ya pesa, sio kwa sababu ya connection. Anajiamini kwa sababu anajua Mungu aliyokuwa naye anatenda. Unajiamini kwa sababu Mungu aliyokuwa naye ni mkuu na anatenda. Sio najiamini kwa sababu ya hela. Najiamini kwa sababu najua na connection. Najiamini kwa sababu na Mungu. Ndio watu wa huduma ya Kristo hao. Sasa hawa wa mikate hapo hawezi kukaa. Bwana asifiwe sana. Acha leo niishie hapa, nafikiri siku nyingine Bwana akitupa neema Tutaendelea kufundishana jinsi ya kutembea na Mungu. Nafikiri Jumatano hii nitafundisha kidogo na pia tutaingia kwenye maombi. Bwana akubariki sana, uwe na siku njema, uwe na siku ya amani, mpaka tena wakati mwingine.